Dozen Selection.
Oh, Dozen Selection right here, tuko Konde Gang. By the way, mchongo ni mmoja tu. Kama hauja subscribe kupitia YouTube channel yetu, nenda pale kasearch Dozen Selection, alafu unaweka hiyo notification inakuwa on, au sio bana? Mimi ni Toda Boy, niko hapa kwa ajili ya mchongo mmoja tu, kumcheki mchizi ambaye ni bonge moja la videographer wa msanii mkubwa sana Tanzania, anafahamika kama Jabulanti kutokea Konde Gang. Sasa bana, moja kati ya story nyingi sana ambazo leo tunaweza tukapata majibu, lakini pia issue kubwa ni kupiga story tuna Jabulanti kuweza kujua nini ambacho kina happen. Rambo, umeona bwana eh? Jabulanti huyo hapa bana, mzee baba ni aje?
Kama kawa mwanangu,
Naona design fulani kama mtu anaenda kuumia hapa.
namnyoosha huyu mtoto mdogo Jerry.
Michezo umeanza kucheza tangu lini?
Mwanangu, hii michezo mimi nakumbuka toka niko zangu mtaani. Mimi nilikuwa master token, unajua tunauza token mtaani. Amka asubuhi nini zile siku za Jumamosi, Jumapili hauendi shule. Ah, we. Noma. Kwa hiyo niko hapa nataka nimuonyeshe mdogo wangu kwamba hii michezo sisi tumecheza muda mrefu sana. Kwa hiyo namnyoosha kama hivi.
Wakati ambao Jabulanti anakuwa anafanya majukumu mengi ya msanii Harmonize, kuzunguka naye kwenye shughuli nyingi nyingi, muda wa kupumzika Jabulanti huwa anapenda kufanya kitu gani?
Mimi napenda kuchill. Nikiwa na muda fresh napenda zangu chill home, check movie nini hivyo, yani mara nyingi sana kwa sababu nakuwa nipo kwenye mihangaiko. Kwa hiyo nikipataga muda most of the time napenda kuchill home, check movie, kuwasiliana na washikaji na nini hivyo. Yeah.
Kuna kipindi kulikuwa na videographer mmoja hivi mkubwa, kama mnajibizana jibizana sana kwenye mitandao kwamba bwana oya, huyu kafika Marekani, huyu hajafika. Wakati nakumbuka ulienda Marekani ukakaa muda mrefu sana. Experience ya safari ya Marekani mpaka sasa hivi unaweza ukatukumbusha kidogo?
Ni experience kubwa tu nimeipata pia katika maisha yangu. Unajua katika maisha ya mwanadamu kuna vitu ukipitia na ukivifanya unakuwa unaweka historia na pia unajenga legacy kwenye kazi yako. Kwa hiyo mimi kufika Marekani kwangu ninadhani pia ilikuwa ni dream country kufika, kwa sababu nimeshazunguka nchi nyingi, but Marekani nilikuwa sijawahi kufika. Kwa hiyo nilipofika kwa mara ya kwanza na nimekaa pia kwa muda mrefu, alafu pia sikuenda labda tumefika state moja, tumezunguka sehemu nyingi. Kwa hiyo hiyo kwangu ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Nakumbuka pia Marekani ndo safari ambayo tulivyorudi Bongo tukarudi na Brianna, si ndio ilikuwa hivyo?
Of course, yeah.
Brianna alikaa muda gani hapo?
Alikaa kwa muda mrefu, I think hata 2 months.
Hii nakumbuka ni miezi 2, amekaa sana. Mashemeji kama wawili hivi wamepita kwa Konde, wewe ukiwepo pale, uko pale na unashuhudia hii mitikasi yote unaangalia pale. Unafikiri kuna shemeji yupi ambaye alikuwa sahihi kwa Konde?
Ah, mi kwa hilo siwezi kuzungumzia. Yaani sahihi kwake yeye, atakayekuwa naye kwangu mimi atakuwa sahihi tu. Kwa sababu hapo unazungumzia masuala ya mapenzi, unazungumzia masuala ya moyo wa mtu. Kwa hiyo mi siwezi kuzungumzia moyo wake. Ila mimi ninapokea kitu ambacho yeye kwa muda huo anakuwa nacho. Kwa hiyo mtu yoyote atakayekuwa naye kwangu mimi ni sawa. Yeah.
Wewe ukipata nafasi ya kupiga story hivi na Harmonize kuhusiana na issues ambazo zinaendelea kwenye mitandaoni kwamba oya hiki na hiki, mabango, mastori mengi, una uwaga mnaongeaga issue za kumhusu yeye sometimes,
Hapana, mimi tunazungumza kuhusu mambo yetu, maisha yetu na kazi zetu basi. Mimi sijawahi kuzungumza naye kuhusu masuala yake personal, kwa sababu hivyo ni vitu vyake personal. So sijawahi kuzungumza naye kuhusu hivyo vitu kiukweli. Yeah.
hata kuhusu bango?
No, sijawahi. Kwanza hizi siku ngapi sijakutana naye? Mimi nakuja ofisini, nafanya shughuli zangu basi sijakutana naye. Yeah.
Kwa uzoefu wako kawaida tu unaweza ukafikiria lile bango litakuwa limefika, nani atakuwa kuhusika kuliweka pale au limefikaje fikaje pale?
I don't know, mimi mwenyewe naona tu mitandaoni kwa sielewi, yeah. Sielewi ni nani kafanya exactly. Kwa hiyo pia nadhani sio kitu sahihi sana kukizungumzia. Labda angekuwa mwenyewe mhusika angekuwa na majibu sahihi pia ya kulijibu hilo swali. Yeah.
Kumekuwa na mambo mengi sana hapa Bongo, wewe umeshiriki kwenye movement nyingi sana za Harmonize. Tulikuwa Tabata kwenye Afro East Carnival, tukashiriki pale, tukapiga mchongo mkubwa sana. Kuna njia yoyote ambayo Jabulanti imefunguka kwenye uwepo wake wewe ya masuala haya ya kushiriki kwenye vitu kama hivi, matamasha makubwa kama haya?
And of course kwa sababu the more ninavyozidi kufanya kazi na ndo the more ninavyo get experience, kwa sababu leo hii imefikia stage kwamba Amo ananikabidhi mimi matamasha yake makubwa kama yale, mimi ndo nakuwa nasimamia kwenye swala zima la production. Na kama pia hata uliona Tabata Na pia tulifanya Mlimani City, ilikuwa ni production yangu pia ndo nafanya, au sio? Kwa hiyo kwangu ni kitu kikubwa sana, unajua mtu akikuamini kufanya kitu kama hicho kikubwa, na pia unafanya na mtu anaona kabisa kwamba unafanya kazi perfect na kazi kubwa. Kwa hiyo kwangu ni kitu kizuri pia, kwa sababu inaniweka levels fulani hivi, kunitoa kwenye sehemu fulani kunipeleka kwenye sehemu fulani. Kwa hiyo kwangu naona ni kitu kizuri sana. Yeah.
Oya, nani anacheza sasa hivi zamu yake? Haya, wakati huo pia nataka kujua kwa sababu Jabu unajua aliandaa darasa kama unakumbuka, kwa ajili ya kuwafundisha washikaji ambao wana upcome kwenye swala zima la videographing na vitu kama hizo. Umeona bana? Iliishia wapi?
Darasa lipo, sema hapa katikati nilikuwa tu na mambo mengi ya kiofisi na kazi kama hivyo unavyoona matamasha hayo ya Afro Carnival yaliingiliana hapo katikati, kwa hiyo nikashindwa kulifanya jambo langu kwa sababu hili ni jambo personal. So siwezi kuliingiza na mambo ya ofisi. Kwa mambo ya ofisi yanapotokea, kwa hiyo inabidi niachane na kila kitu changu nifanye vitu ambavyo vinanifanya mimi kuwa hapa. So nina plan mwezi ujao, mwezi wa Ramadhani, nitalifanya hilo zoezi. Nitaliendeleza pale nilipoishia. Lakini kila kitu kilikuwa sawa na watu walisha registering, watu walishajiunga na form zipo pia. Kwa mtu labda anataka kujiunga pia, nafasi zipo na form zipo. Yeah.
Wewe mtamcheki Jabulanti au sio bana? Kama unataka kujoin pale. Kuna issue pia ya tuzo Tanzania. Tulikuwa tunasubiria tuzo kwa muda mrefu sana Tanzania. Finally mwaka huu hapa tuzo zimekuja, au sio bana? Vipengele ni vingi. Kila watu wana vipengele vyao pale. Jabu, kuna kitu ambacho hakiko sawa kwenye tuzo.
Sijajua kwa sababu pia tambua watu wana, yani hizo tuzo wanaoandaa ni watu. Kwa hiyo kama mtu anaandaa kitu, yeye ana maono yake pia. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia chochote pia kuhusu tuzo. Yeah, na siwezi kusema kwa nini hapa hivi na hivi na hivi, no, kwa sababu pia hata sijafuatilia sana. Naona tu msanii wangu au bosi wangu ambaye nafanya naye kazi, naye ni miongoni kwenye hizo tuzo. Kwa hiyo kwangu ni kitu kizuri tu. Akipata it's fine, hata kama akikosa pia ni sawa, kwa sababu walioandaa ni watu na watu wana maono yao, wana vision zao. So huwezi kubishana nao. Yeah.
Kuna watu wakawa wanaogopa kuingia kwa sababu unajua tuzo ina tabia ya kumshusha na kumpandisha mtu, au sio bana? Wewe hujamshauri chochote kwa Harmonize kwamba bana, vipi ikatokea umekosa kwenye kipengele kile cha kushushwa inakuwaje?
No, alafu kitu ambacho labda watu hawafahamu, mimi sipendagi sana sizungumzigi naye mambo yake personal. Hivyo ni vitu vyake vya kazi. Kwa hiyo mara nyingi sana huwaga sizungumzi naye kuhusu hivyo vitu. Yeah. Kwa mimi kama mfanyakazi wake au mtu ambaye nafanya naye kazi, kikitokea kitu ambacho mimi ninapaswa nikafanye, nikatende kazi yangu, basi mimi nakopa ni miongoni mwa watu ambao ninaenda kufanya hiyo kazi, but siwezi kujudge why ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. No, sijawahi. Yeah.
Umewahi kufikiria kwamba kuna siku kuna uhitaji au ulazima wa kipengele ambacho kinahusiana na mishe zenu nyinyi kuwepo pale kwenye tuzo?
Yes, of course. Ukiona akipo basi muda wake bado hujafika. But I think hakuna mtu ambaye labda anafanya kitu fulani alafu atamani kuona na yeye yupo katika levels fulani, labda anawania tuzo ya kitu chake, kwa sababu tuzo kwa mimi ninavyojua, tuzo ni kitu ambacho kinampa mtu faraja kuona kwamba dai bwana, kweli tunaenda. Kama mimi nilikuwa huku mpaka sasa hivi mpaka nimeingia kwenye tuzo, watu wanipigie kura. Kwa hiyo hata kama mtu asipochukua, lakini kwake inakuwa imejenga kitu fulani. Yeah, na kuona watu ni jinsi gani watu wanafuatilia kazi zake na kuheshimu kazi zake, kwa sababu mpaka mtu anakuweka kwenye tuzo means kwamba ni anakupa heshima. Yeah, tuzo ni heshima pia.
Kwenye gang sasa hivi tumeona Country Wizzy amechomoka. Kuna kitu chochote kimepungua kwenye company, upande wa company?
Hapana, ni vile vile tu kama kawa kama dawa. Hakuna kilichopungua. Yeah, mambo yanaendelea.
Sio kwamba alikuwa mwanao sana.
Ni mwanangu sawa, lakini unapokuja swala zima la kazi, mimi sikuwa nafanya naye kazi. Yeye kaondoka kwenye kampuni yangu, lakini mimi nafanya kazi na msanii wangu Harmonize, na yeye pia ndio bosi wake, na wote sisi ndio mabosi zake. Kwa hiyo kwa upande wangu hakuna kitu kilichopungua, kwa sababu mimi kazi yangu inaendelea vile vile. Yeah.
Bwana, nilikutana na ile text moja hivi, ilikuwa ni Insta story. Ama ameandika, amesema kwamba mengine sikumbuki, lakini alisema kwamba watu wote kwenye gang wanajua kwamba amekumisi. Kuna muda huwa mnakaaga hivyo kuweza kujua kwamba bana kuna mtu fulani hapa kweli amemisi hapa, kweli kuna kitu hapa hakiko sawa. Yaani inafikaga stage hiyo kwamba bana Jabulanti unafahamu kwamba kuna kitu hapa hakiko sawa.
Well, unajua mnapokuwa kama family, mnakuwa mnafanya vitu vingi. Country alipokuwa hapa ni mtu ambaye tumefanya naye vitu vingi sana. Kwa Kwa hiyo as a family sometimes kuna hiyo missing, mtu una miss mtu kuna dai bwana hapa kitu hicho angekuwepo Country. Yes, lakini ukija kwenye uhalisia wa kawaida maisha yanaendelea kama kawaida, kwa sababu kila kitu mtu anafanya kutokana yeye anachoona kwenye akili yake na maisha yake pia. Yeah, afu sisi ni watu wazima na binadamu pia. Kwa hiyo mtu anafanya kitu ambacho anahisi kwake kiko sawa. Yeah. Kwa hiyo ipo hivyo, kazi inaendelea kama kawa, ndo kama hivyo unavyoona.
Ukipata nafasi ya kumshauri kijana ambaye anakuangalia right now kupitia Dozen Selection, umwambiaje?
Labda kumshauri kwenye upande gani?
Ambaye ana ndoto kama ya kwako.
Apambane tu, apambane, kila kitu kinawezekana. Yeah, kila kitu kinawezekana, kikubwa apambane tu. Kwa sababu pia hata kabla mimi sijafika hapa, nilikuwa mtaani, nimeshakatishwa sana tamaa. Kuna watu mpaka mtu anakwambia, ah, we ndugu yangu una shoot na watu wengine watafanya nini? Ushaona bwana. Kwa hiyo hizo ni kauli ambazo kwa hali ya kawaida zinakukatisha tamaa, lakini pia hizo kauli ukizichukulia kwako zikawa kama chachu, zinakufikisha sehemu fulani, kwa sababu unaona okay, wewe yes, unanikatisha tamaa, ngoja mimi nipambane ili baadaye nije kukuonyesha nimefika sehemu fulani. Kwa hiyo hizo kauli kwangu zilikuwa kama changamoto, ni chachu ya kazi yangu mpaka hapa nilipofika. Yeah, na namshukuru Mungu pia nilipofika sio pabaya. Yeah.
Oa, mimi nilimkuta Jabu anacheza pool table na mnyamwezi pale. Ananyoosha uso bana. Hii hapa ni siku poa sana kwa sababu nimepata nafasi ya kupiga story na Jab to the Rant Rambo. Huyo hapo sio bana. Mimi naitwa Daboy, hapa ni Dozen Selection. Unaweza ukanicheck kupitia Instagram kama Dozen Selection kupitia pale. Lakini pia usisahau kwamba unatakiwa usubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection. Easy like that.